Kwa majina naitwa Mwalimu Susan Mwaya, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mkomaindo. Shule ya msingi Mkomaindo tumepata madawati 30, ambapo ukizingatia na kwamba tulikuwa na upungufu wa madawati 61. Kwa hiyo tayari ule upungufu umeshapungua zaidi. Maana yake baada ya kupata hayo madawati 30, sasa hivi tumebakiwa na pungufu ya madawati 31 tu. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 wafadhili Benki ya Habib kwa majitoleo yao na Mungu awazidishie.
Majina yangu ninaitwa Kevin Msagambi. Napenda kumshukuru sana Mama Samia kwa kutupatia madawati, kwa sababu kabla ya kupata madawati ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Hivi tunapenda sana kumshukuru Mama Samia na pia tunapenda kuishukuru benki ya Habibu kwa kutupatia madawati.
Kwa majina inaitwa Angela Michael Mole, nasoma darasa la sita B katika shule ya msingi Mkomaindo. Tunamshukuru kwa kutuletea madawati 30. Sasa hivi wanafunzi wote tunakaa kwenye madawati, hakuna mwanafunzi anayechafuka na wala anarudi kwao na kugomewa. Tunaweza tukasoma vizuri na kumsikiliza mwalimu kwa umakini. Tunamwahidi kufaulu na kusoma kwa bidii.
Kwa jina ninaitwa Hamida Kasim Msema, ni afisa elimu msingi wa Halmashauri ya Mji Masasi. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna pekee alivyoweza kuwezesha ujenzi wa miundombinu katika shule zetu za msingi. Kwa sasa tunayo madarasa ambayo kwa kweli yanavutia na yanaleta usikivu hata wakati wa ufundishaji na ujifunzaji. Sambamba na hilo, nichukue fursa hii kuishukuru benki ya Habib African Bank kwa namna ya pekee walivyowezesha upatikanaji wa madawati katika shule zetu za msingi, ambapo waliweza kutupatia madawati 266 ambayo yamegawanywa kwa shule tisa ambazo ni shule ya msingi Kambarage, Maili Sita, Makulani, Mkuti B, Mkuti Darajani, Mkomaindo, Sululu na shule ya msingi Sabasaba. Uwepo wa madawati haya umepunguza mrundikano mkubwa sana wa wanafunzi katika dawati moja. Kabla ya madawati haya, unaweza ukakuta wanafunzi walikuwa wanakaa watatu, unaweza ukasema ndio staili ya kawaida, lakini kutokana na upungufu tuliokuwa nao walikuwa wanakaa wanafunzi wanne, hata wakati mwingine wanabanana zaidi, wanakaa wanafunzi watano kwenye dawati moja. Hivyo upatikanaji wa madawati haya yamepunguza kwa kiwango kikubwa kubanana kwa wanafunzi kwenye dawati moja. Hivyo hali hii itawezesha walimu kufundisha na kuweza kumfikia mwanafunzi mmoja mmoja katika ujifunzaji, lakini pia wanafunzi nao watapata nafasi nzuri ya kujifunza kwa urahisi. Tunaendelea kuomba misaada pale benki hii na benki zingine zitakapoona umuhimu, kwa sababu mahitaji bado yapo, lakini kwa hiki kidogo tulichopata tunaendelea kuishukuru benki hii kwa namna walivyojitoa kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Masasi.